Masaa machache nyuma Harmonize aliweka wazi kabisa kwamba yeye na BRIANA wapo katika mahusiano mazito kwelikweli, hususan katika mtandao ule wa Instagram. Harmonize ameweza kuonyesha wazi kabisa kwamba yeye ameweza kuunfollow watu wote walikuwa katika peji yake ya Instagram na kumbakisha mtu mmoja tu ambaye ni BRIANA. BRIANA ni mwanadada ambaye anatoka katika nchi ile ya Australia, pia vile vile yupo katika mahusiano mazito kwelikweli na msanii huyu na nguli huyu wa muziki kutoka hapa Bongo Dar es Salaam, namzungumzia mtu mzima Harmonize. Sasa siku ya leo Harmonize ameweza kumweka picha zikiweza kuonyesha wazi kabisa kwamba yeye na BRIANA ni wapo katika mahusiano mazito na kuanza kumwandikia ujumbe mzito katika ukurasa wake ule wa Instagram. Nitaenda kusomea ujumbe ambao Harmonize ameweza kumwandikia mrembo huyu katika ukurasa wake ule wa Instagram siku hii ya leo masaa machache tu nyuma. Harmonize ameweza kuandika hivi: been waiting for this moment to tell everybody what you mean to me. I just want love you in this life and respect every woman like sister, friend and mom. Promise to be there for you lifetime. Welcome to my world, Queen B. Akamhashtag pale BRIANA TZ. Hii akimaanisha kwamba nilikuwa nasubiri hii nafasi kumwambia kila mmoja kwamba wewe una maana gani kwangu. Nahitaji kukupenda wewe katika maisha yangu yote na kukuheshimu kila mwanamke kama dada, rafiki, shangazi na mama, na kuahidi nitakuwa na wewe katika maisha yangu yote. Karibu katika dunia yangu, Queen B. Inaonyesha wazi kabisa kwamba Harmonize siku ya leo ameweza kufunga maneno mazito kwelikweli, na ndiyo siku rasmi kabisa ambayo Harmonize ameweza kumintroduce ama kumuonesha wazi kabisa mpenzi wake huyu BRIANA kutoka pale nchini Australia. Na kama mnavyofahamu kwamba Harmonize alikaa wazi kabisa kwamba siku ya leo ataweza kuunfollow watu wote katika mtandao wake ule wa Instagram na katika page yake ile ya Instagram, na jambo hilo limeweza kufanyika kwa 100% baada ya kuunfollow watu wote na kumbakisha mtu mmoja tu ambaye ni BRIANA. Baada ya kufanya hivyo, tuna wazi kabisa kwamba Harmonize amemtagi mrembo huyo BRIANA, na BRIANA amepata wafuasi wengi siku ya leo katika ukurasa wake wa Instagram, ikionyesha wazi kabisa kwamba watu hawa wote wametoka kwa upande ule wa Harmonize, kwa sababu Harmonize ana zaidi ya followers milioni 7,600,000 katika ukurasa wake ule wa Instagram. Hivyo basi BRIANA amepata wafuasi wengi kupitia Harmonize siku ya leo, akitambulisha wazi kabisa kwamba yeye ndiye mtu rasmi ama ndiyo girlfriend rasmi kabisa wa msanii huyo kutoka pale mbuga ya Chitoholi Mtwara, anazungumzia mtu mzima Harmonize. Bwana, mambo ni moto kwelikweli katika msanii huyu wa Harmonize, na pia vile vile Harmonize ameweka wazi kabisa kwamba msanii huyu ama mrembo huyu BRIANA ndiye mtu wa maisha yake, ukizingatia kwamba BRIANA ni mtu ambaye wa fashion katika nchi ya Australia, na pia vile vile Harmonize amekuwa akipitia mahusiano tafu katika mahusiano yake ya nyuma kabisa. Tuna wazi kabisa mahusiano ya mwisho yalikuwa ni mahusiano yake yeye na Kajala, na alikuwa amezua mgogoro mkubwa kwelikweli mpaka kupata zile heart attack kutoka kwa bidada huyo Kajala Frida ama Kajala Masanja kutoka Bongo Dar es Salaam Tanzania. Lakini sasa tuna wazi kabisa kwamba Harmonize amepata furaha ya moyo wake na ndiyo anastahili kupata pongezi na anastahili kupata pumziko la moyo wake kwa mrembo huyu BRIANA kutoka pale nchini Australia. Bwana, kuna baadhi ya watu wamekuwa wakitoa maoni yao mbalimbali kuhusu swala hili la Harmonize kumwandikia ujumbe huu mzito BRIANA siku ya leo katika ukurasa wake wa Instagram, na baadhi ya watu wamekuwa wakimpongeza Harmonize kwa 100% kabisa siku ya leo. Hivyo basi nataka kusomea komenti chache zikionyesha wazi kabisa kwamba Harmonize watu wengi wamekuwa wakimpongeza na kumsifia baada ya kumuonesha mpenzi wake na kumzindua kabisa rasmi siku hii ya leo. Kuna huyu Bafela Chopa Mchopanga anasema kwamba mimi sijui nianzie wapi kumsifia mrembo huyu BRIANA. Na pia kuna mwingine huyu Bafela Francis Shayo anasema kwamba hakika Harmonize umetuletea binti mrembo kwelikweli katika nchi yetu ya Tanzania. Na pia kuna mwingine huyu Bafela Deo Norbert anasema kwamba mimi kama mimi nimefurahi kuona Harmonize amepata mwenza wa maisha yake katika mziki huu wa Bongo Flava. Bwana, ukiangalia comment nyingi sana upande huu wa Instagram zinakuonyesha wazi kabisa kwamba watu wengi wamekuwa wakimsifia Harmonize kwa kupata mchumba ama kwa kupata jiko kutoka pale nchini Australia, nazungumzia bara lile la Ulaya. Na siku ya jana nikukumbushe tu kwamba siku ya jana walikuwa kiwote wakiwa wakitazama kikapu katika ligi hili ya NBA katika nchi ile ya Marekani katika uwanja ule wa America Airlines Center. Na tuna wazi kabisa kwamba mji ule wa Dallas ndipo katika nchi ile ya Marekani. Basi Harmonize alikuwa na bibi huyo BRIANA katika uwanja huo wa kikapu wakitazama gemu ya kikapu katika uwanja ule Wa nchini pale Dallas. Lakini na wazi kabisa kwamba Harmonize yeye kama yeye na timu yake nzima Konde Gang wameonyesha wazi kabisa kupata furaha baada ya kupata mrembo huyu kutoka pale nchini Australia, na pia vile vile hata mwenyewe BRIANA ameweka wazi hisia za dhati kabisa kutoka kwake na kuelekea upande ule wa Harmonize na timu nzima ya Konde Gang Music Worldwide katika nchi ya Tanzania. Bwana, ukiwa kama mdau kisha toa comment yako swala hili, utuambie wewe kwa upande wako unaonaje, ni sahihi kwa Harmonize kumweka wazi mpenzi wake huyu katika mitandao ya kijamii ama sio sahihi? Na pia nikukumbushe tu mpenzi mtazamaji kwamba hakikisha unafanya hivyo kwa kubonyeza alama nyekundu hapo ndio subscribe ili upate habari zote za hapa town na utakuwa mjanja kila siku. E bwana, mimi langu jina ni Chapo, next time tutaonana. Peace, bye bye.